Tukiwa katika kijiji cha Endulen, tulifika eneo ambalo wananchi wanaotaka kuhama kwa hiari waliomba tufike ili tuwaeleweshe na watuulize baadhi ya maswali kuhusiana na wanaoyasikia huko wanapotaka kuhamia, hususan Msomera. Tukiwa pale, mimi na waandishi wa vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo ITV, Channel 10, Clouds, Mwananchi, Millard Ayo. Basi mita kama 8 mpaka 10 palikuwa na gari ya kijani GX. Wale hawakufurahia na ile zoezi la sisi kuzungumza. Kiti amekuja pale anawafukuza watu. Sisi tukawaambia watu wasiogope, waendelee kusikiliza, wasogee. Na kwa sababu tulikuwa na video kubwa inayoonyesha vitu vizuri, vitu mbalimbali vilivyowavutia watu, kwa kweli walikuwa wanasogea kuwafuata wale wenyeji wetu ambao ni wanahama kwa hiari, ambao basically ndio walikuwa tumewafuata kuwazungumza nao. Basi baada ya muda tukaona wale walivyorudi na watu walivyozidi kurudi, ikabidi wakaja vijana wengine wawili kama wameelewa hivi wanafanya vurugu pale. Wananchi walielewa, wakawatoa wale vijana. Basi baada kama dakika chache tukiwa tunaendelea kuzungumza, wanafanya ishara kama za kuita hivi. Basi likatokea kundi kubwa la vijana, kama alivyosema mwenzangu, akiwa na masime na mafimbo, marungu. Na mimi walivyofika karibu, nikawaambia karibuni vijana wenzangu tuzungumze, lakini wakaniamuru niondoke ile eneo, huku wakianza kutushambulia, kutupiga fimbo. Unaweza ukaona, kwa sababu nilikuwa nimekaa mbele, nilikuwa nikaweka mkono kuficha uso, lakini wakanipiga sana sehemu za mgongoni na hapa kichwani wakati nakimbia kwenye gari.
Kuna kundi sasa kubwa la vijana takriban kwenye 200 na wakawa wanakuja wanapewa ishara na mbunge. Walipoona wale vijana wamesogea kama mita 10 hivi, kama mita naweza nikasema 50 hivi. Alipoondoka tu kama mita chache, mita wale vijana walituvamia sisi, tukaanza kupigwa sasa. Si kwanza tuliwakaribisha tukijua kwamba labda wako kwenye burudani, wanakuja kwa kuburudisha. Kumbe matokeo yake wakawa wanasema zima zima zima. Bahati nzuri mkuu hapo akazima zile vyombo, na wale wazee ambao wengine walikuwa wanatusikiliza sasa wakawa wanawazuia, jamani, msifanye fujo, msifanye fujo. Lakini kwa sababu ya wingi wa wale vijana wakazidiwa nguvu wale wazee, ndio wakatufikia sasa, wakaanza kutupiga. Wakatupiga kweli, kama unavyoona tumejeruhiwa, hasa mimi na mkuu hapo, kwa sababu sisi ndio tulikuwa tumeshika maiki. Mimi nilikuwa nafanya kazi ya ukalimani kwa lugha ya Kimasai. Sasa ndio wakatupiga hivyo. Baadaye niseme tu mkono wa Mungu ndio ulituokoa.
Ni kweli kwamba nikiri tumepokea majeruhi wapatao wanne katika kitengo chetu cha dharura, kwa sababu FEM ni hospitali ambayo tuko tayari wakati wote kupokea dharura. Kwa hiyo tuliwapokea, tumewahudumia na baada ya huduma tumepata wawili ambao tumeweza kuwaweka kwa ajili ya uangalizi zaidi hospitali na kiukweli wanaendelea vizuri. Ni ngumu sisi kusema kwamba moja kwa moja kwamba ni majeraha yamesababishwa na kitu gani, lakini ni majeraha ambayo kwa level yetu ya hospitali tumeweza kuyamudu na kuwahudumia vizuri na wanaendelea vizuri.
Sisi kama mamlaka kwa kweli hatukulipenda tukio hilo na limetusikitisha sana, kwa sababu tuliona sio jambo jema kwa watu kuchukua sheria mkononi na kuvamia watu waliokuwa wamekaa na wanaendelea na shughuli zao bila kuleta shida yoyote. Kwa hiyo sisi kwa kushirikiana na jeshi la polisi leo tumeshaanza msako na operation kuwakamata wote waliohusika na wote waliofanya hiyo tukio tutawapeleka kwenye vyombo vya sheria. Yeah, kuna baadhi ya wanasiasa mimi niseme ambao kwa kweli Zoezi hili serikali linatekeleza kwa mfumo wa hiari, na niseme ni zoezi la hiari. Mwananchi anapojisikia kwamba yeye anataka kuhama, anajiandikisha, na baada ya kujiandikisha anafanyiwa uthaminishaji, alafu tena anahamishwa. Sasa kumekuwepo na matukio ambayo yanafanywa na baadhi ya watu, na baadhi wengine ni wanasiasa ambao wanawavamia hata wale ambao wanajiandikisha kuhama kwa hiari. Sasa tumeona hiyo kidogo imeleta shida kidogo, na hata siku ya jana inaonekana kuna taarifa ambazo naona inahusiana na baadhi ya watu ambao hawapendi zoezi hili, ndio waliohamasisha hawa vijana kufanya haya matukio. Kwa hiyo kwa kweli kuna shida kwenye upande wa baadhi ya watu ambao hawapendi zoezi hili. Na mimi niseme, ndugu zangu wanahabari, zoezi hili serikali inatekeleza kwa mfumo wa hiari.